What a breaking news na what a pleasure kutoka kwa rais wa South Africa ambaye ni Cyril Ramaphosa mara baada ya kuweza kuizungumzia na kutia neno kwa taifa la Tanzania ambalo imebakia miezi tu kuweza kuingia kwenye uchaguzi. Na all in all ni kwamba kwa viongozi ambao wamekuwa karibu na Rais Samia Suluhu Hassan wamekuwa wakiiombea na kutoa neno la baraka zaidi na la amani kwa taifa la Tanzania kuelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Of course kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na milipuko tofauti tofauti na taharuki tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikiendelea kutengenezwa na baadhi ya watu, lakini kwa viongozi wa kimataifa ambao wana experience ya kutosha kwenye uongozi na masuala ya uchaguzi wamekuwa wakiendelea kumtia nguvu Rais Samia Suluhu Hassan ili mradi pindi tunavyoweza kukaribia kwenye kipindi cha uchaguzi, yani soon as possible October, ambapo nafikiri ukisikia ile free and fair election do or die inaweza kutokea, basi ni swala ambalo ameendelea kuiombea pia taifa la Tanzania liweze kufanya uchaguzi wa amani na wa haki kabisa. Kila kiongozi na kila rais ambaye ni rafiki wa Rais Samia Suluhu Hassan na kila rais ambaye ana experience na uchaguzi wa aina yote ndani ya nchi za Kiafrika, basi amekuwa akizihitajia na akiziombea amani, lakini pia na haki. Sio Tanzania peke yake, bali kwa Cyril Ramaphosa kutoka kwenye nukuu yake ni kwamba nchi zote zinazopatikana kwenye bara la Afrika, basi pindi inapofika kwenye uchaguzi amekuwa zote akiziombea na hajataka kuweka bias kwamba labda ni Tanzania peke yake ama ni South Africa peke yake ama ni nchi ya Nigeria, lakini kote kote ambako kutakuwa na nafasi na fursa ya kuweza kufanya uchaguzi kwa amani, basi angeomba na ingependeza zaidi kwa nchi hiyo iweze kufanya uchaguzi kwa amani, ili mradi kutozua sitofahamu, lakini pia kuharibu amani ya nchi husika.